Na mtazamaji, na imebainika kuwa asilimia kubwa ya wanafunzi kwenye shule za msingi kaunti ya Samburu na haswa walio kwenye gredi ya 6 wa umri wa kati ya miaka 13 na 17 vitabu vya gredi ya 4. Haya ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na wadau wa elimu kutathmini stadi za wanafunzi katika mfumo wa elimu wa CBC eneo hilo. Imetajwa kuwa huenda hali hii imechangiwa na changamoto zilizopo kaunti hiyo ambaye ni miongoni mwa kaunti kame nchini kama vile kiangazi, utovu wa usalama na ukosefu wa miundo kama vile kukosa umeme na hata barabara mbovu.
Sisi yenye tuko mbele tukae. Ya hii research inauliza kama watoto wetu kweli wako na skills na values, lakini ninaweza sema kwa kiwango wako naye, lakini kwa kiwango ingine bado kuna changamoto ile unatakikana watoke kwa hapo waende juu kiasi. Tumeangalia mambo kadha wa kadha kuhusu kama mambo ya kushirikiana, collaboration, tunaona pato wako chini kidogo.
Ningependa kusema ya kwamba tuko na kibarua ama tuko na kazi ambayo sisi kama washikadau wote ambayo tunajaribu kuboresha elimu katika kaunti yetu ya Samburu. Wakati tulipoangalia hii report ambayo ilitoka, tuliweza kuona kwamba kuna gaps ama kuna mahali ambayo bado hatujafikia.
Na kwangu mimi nachangia kama msasi, sisi wasasi tuweze kuwa na bidii, tuweze kuweka effort ya kusaidia watoto, kuwaelekeza katika maisha. Mambo ya dijitali, na hatuna uwezo ya stima, hatuna nguvu za umeme huko mashinani. Hizo sola ndio tunajaribu kuwekewa, na sisi wenyewe ndio tuna spoil, tunamaliza, tunaiba, tunaharibu.
Tumeona kwamba tumekuwa na maadili, kusoma juu ya maadili mema kwa watoto wetu. Tumeona kwamba tuko chini kidogo katika mambo ya watoto. Tumeona katika ile research ambayo iliweza kufanywa, watoto wetu bado wako chini kwa masomo, kwa sababu tuliona kwamba kulingana na masomo age ya sisi 13 mpaka 17 bado wako chini kwa kusoma.
Na Rais William Ruto.